Alitembelea maeneo ya mtaa wetu ambayo ni mtaa wa Turiani. Basi alipokuja kule, kuna tawi lake la madrasa Al-Islam. Kule alifungua madrasa hiyo, lakini ikawa madrasa hiyo inayumbayumba ambayo watoto hawasomi. Basi jana alitembea kutembea, alikuja kuuliza ambaye madrasa hiyo aliiweka kwenye nyumba ya bwana mmoja anaitwa Amani. Amani kwa jina la almaarufu ninayofahamu anaitwa Kuruto. Basi alipofika akaweka maana ile, akaweka muhtasari kwamba jioni saa 10 tuwakutanishe watoto leo waanze kusoma, mwalimu nitamleta. Anatoka hapo kuzungumza maneno hayo, tunakuja kuswali ya dhuhuri kwenye msikiti wa Duniani. Mimi tuko watatu, mimi na bwana Ustadh Juma na bwana Kumuto. Tuko swali ya dhuhuri, tunaachana kwamba saa 10 tukutane ili tufanye taratibu ya watoto tuwakusanye na mwalimu atakuja. Basi ndio tumeachana. Alipotoka hapo, basi tunasubiri saa 10. Mimi ninakimbia saa 10 imefika, niende kwamba shekhe anakuja. Mtu ananipigia simu kwamba Mzee Juma, Ustadh Juma amefariki, amepigwa na Wamang'ati. Nilipata fedha hakuwa, alhamdulillah, inna lillahi wa inna. Salamu alaikum.